Mingine, na sijui kama mko tayari awaongeleshe. Mnataka kumsikiza?
Mnigotee nione, mnigotee, mnigotee. Bas, mimi nimefurahi sana kufika hapa Thika leo, na nimefika hapa kwa sababu ya kufanya inspection ya hii kazi mnafanya, na hii kazi mnafanya ndio itabadilisha Kenya. Nyinyi mnajua hivyo? Hii manyumba mnaona hapa ya wakati nilisema wakati wa uchaguzi nikasema tutafanya mambo ya affordable housing, watu wengine wakasema ni uongo, haiwezekani. Oh, leo manyumba inaonekana ama haionekani? Hii mi nataka niwaeleze, skyline ya Kenya inabadilika ama haibadiliki? Skyline ya Thika hapa Thika hakujajengwa nyumba ghorofa 15 vile tunafanya saa hizi. Na hii kazi ambayo imeendelea hapa ni kazi ya miaka 2. Sasa niwaulize nyinyi wangwana, tukiendelea na hii miaka 10 Kenya itakuwa inakaa namna gani? Eh? Si itakuwa imekaa kama Singapore ama namna gani? Yes. Sikizeni, na siku ile nilikuwa nasukuma hii maneno ya housing, nikasema lazima tuwe na dedicated fund ya housing. Watu walikuwa wanasema huyu mtu ni Zakayo, oh sijui nini, oh sijui nini. So hata walisema mimi ni Zakayo, si nyumba ndio hii imefika? Si vijana ndio hao wanafanya kazi ama namna gani? Si ndio? Heri waniite majina, lakini Kenya ibadilike. Heri waniite majina na vijana hawa wapate kazi.